Utataka wewe kukitumia. Na pia wale ambao mlikuwa mkisubiri Garaton, magaratoni tayari yaishafika. Hili Garaton wameboresha sana, ni jepesi sana, halichoshi, lakini pia ni la umeme. Sio yale magaratoni nakuta sio la umeme mpaka ukaende kwa fundi ukawekee sijui cha umeme pale, lakini hili ni automatic, ni la umeme, lina uwezo mkubwa sana kama mnavyoziona setting zake hapa, ziko tano. Yaani hizi ukiziseti utaenjoy, so mchezo. Ni jepesi lakini lina sauti sana. Lina sauti sana kama unavyoona setting zake. Yaani hizi Garaton toleo hili wameboresha sana. Setting zake ni imara sana. Hizi tuni zake hizi ni imara sana, sio sana zile nyingine. Garaton ni nzuri, ni nyepesi sana mpaka mwenyewe, ingawa bado sijaiseti, lakini bado natamani kupiga. Ziko vizuri sana kwa bei ndogo. Garaton hii utajipatia kwa shilingi 230,000, yani sana bure, kulingana na kodi zilivyopanda pale bandarini, lakini pia huku ulimwenguni kodi zilivyopanda. Hili Garaton ukienda dukani sio chini ya 300,000 kwa sasa, lakini mimi nauza 230,000. Ni la umeme, ni la umeme. Kumbuka magaratoni ambayo sio ya umeme saizi anacheza kwenye 200,000, lakini ya umeme anacheza kwenye 300,000. Maana yake ni kwamba mimi hapa nauza kwa shilingi 230,000. Yani mwe ushindwe kinanda, ushindwe na Garaton, kweli utakuwa uko serious na mziki kweli? Mimi nashangaa kuna mtu nakuta unajiita mwimbaji, huna Garaton, huna kinanda, wewe hauko serious, hauko serious kabisa. Unakuta kanisa wanaabudu mwaka wa kwanza wanaimbia ngoma, mwaka wa pili wanaimbia mabiti, hawana kinanda. Inasikitisha. Wakati ukienda baa ya mtu mmoja unakuta ana kila kitu, lakini kanisa la watu zaidi ya 10 hawana kinanda, hawana gitaa, wanaimbia biti, wanaimbia tu ngoma. Inasikitisha, inaonyesha hawa jamaa wana mashaka na Mungu. Kwa hiyo jipatie kinanda hiki kikubwa kizuri. Kinanda hiki ni cha midi, kinatumika studio, kinatumika nyumbani, kanisani na popote utakapotaka. Kinanda hiki kina ngoma 496, kina miziki 482. Lakini kinanda hiki pia kina button ya sustain. Kinanda hiki pia kina hizi zinaitwa, kuna hii inaitwa pitch bend, lakini kuna hii inaitwa modulation. Kinanda hiki pia kina mahali pa kuchomeka maiki, unachomeka alafu unaimba, unarekodi kupitia kinanda hiki. Kinanda ni kikubwa sana. Kinanda hiki kina button inaitwa vibrato. Kinanda hiki pia kina button inaitwa torch. Kinanda hiki pia kina button inaitwa spirit. Kinanda hiki pia kina button inaitwa Talton. Batani hizo zote zinabadilisha uwezo. Kinanda ni kikubwa, kina uwezo mkubwa, kwa muonekano ni kikubwa, kina sauti kubwa, kina uwezo, yani muda tu hautoshi kuelezea, lakini kinanda ni kikubwa. Na gitaa hili, gitaa ni zuri, ni kubwa, lina uwezo mzuri, ni jepesi sana, yani ni gitaa jepesi sana kwa kweli, kwa bei ndogo kabisa. Unayetaka kinanda utajipatia kwa shilingi 700,000 tu. Kwa shilingi 700,000 tu utajipatia kinanda hiki ambacho ukienda madukani sio chini ya 1.5 milioni, lakini kwangu utajipatia kwa shilingi 700,000 tu. Ukubwa wa kinanda ni YM 790, ni kikubwa sana kwa bei ndogo sana. Gitaa ni kubwa, ni original, lina uwezo. Gitaa lina uwezo sana kwa bei ya 230,000 tu. Hiyo ni sawa na bure kulingana na kodi zilivyopanda pale bandarini, lakini pia kodi zinavyozidi kuongezeka huku mitaani, mara si service levy sijui, mara si kodi jiji, mapato TRA zimepanda. Kodi bandarini kwa sasa Ni mara mbili ya ilivyokuwa mwanzo. Mwanzo kipindi bandari iko chini ya serikali ya Tanzania, kodi ilikuwa ndogo sana, lakini kwa sasa imeongezeka mara mbili yake na robo. Yaani kodi kwa sasa iko juu sana pale bandarini, lakini mimi nauza bei ndogo sana. Ukitaka kinanda au gitaa nipigie kwa simu namba 0764 68 49 15. Kama uko mkoa wowote tunakutumia popote ulipo. Natuma hela kwanza, nasi pia tunakutumia mzigo. Mimi ni mtumishi, kwa hiyo hakuna tatizo lolote. Ukitaka kulipia taratibu taratibu, unaweza kulipia taratibu taratibu, alafu ukikamilisha utachukua mzigo wako. Nawatakia wakati mwema sana.